Kuna jamaa mmoja amenikula pesa bandarini kule kwetu, kuna mnaita bandari pia poro. Yes. Na hao vijana wa barabarani mnawajua, vijana wa mitaani wale mnaita machokora. Sana shuka kwenye gari akaanza kunitapa. Akaanza kunitukuza. Apostle Gabriel, wewe unamshinda hata rais. Ona kiatu. Mzee, rais afe utawale. Nilikuwa naambia wenzetu kama utakuja na hivi unakuja hapa, tunaanza fanya maombi rais afe wewe utawale. Akanitapa paka nikasikia vizuri vizuri. Akaniinua, akaniinua, akaniambia mzee wewe haujijui uko nani? Wewe ni mtu wa hatari. Kisha akaniambia lakini niko njaa. Kwa hiyo nikaelewa kwamba vyote alivyoniambia alihitaji kitu fulani. So nikatoa dola 20 kwa mfuko, nikataka nitafutie change ili nimpatie hata dola 5 nami zile zingine nifanye kazi nyingine. Ile tu kuona dola 20 akasema niliwaambia na hata lomba change. Hata hitaji change atanipa zote, na nikampa zote. Nilipoondoka nikaanza juta. Kwa nini nampatia zote? Nikaelewa moyo ulijaa na furaha wa kutapwa sana, ndio maana nimempa. Na Mungu ni hivyo. Ukimtapa sana, kuna vitu anakupa bila hesabu, anakuambia kamata kile kitu.
Ndio.
Kamata kile kitu. Oh, mume wangu hanipi hela. Unamuomba wakati gani, kwa sauti gani? Unatumia maneno gani? Mwanamke mzima anaongea kama bondia, hatuna hela. Hiyo sauti itatoa hela? Hata awe na kichwa kama mafiga, mtape kwanza. Mwambie mzee, hivi vichwa vyenu hivi ni vichwa vya watu wa akili. Kwanza wewe ni kiongozi wa jeshi. Tena wewe ndio kila kitu changu dunia. Tapa, atagusa kwa mfuko. Anakuambia una hela matumizi. Hela ya mwanaume haitoki bila moyo kufurahi. Hela. Na wasikwambie kama kuna mwanamke hapendi hela. Hakuna, hakuna. Mwanamke hata mwanamke mwenye atafurahi kuishi na we hata una hela, ni mama yako tu. Lakini wengine hao wanaangaanga hivi. Hata ajae roho namna gani. Nimekwenda kuhubiri kijiji moja kule, si kijiji ni town moja kule kwetu mbali na Goma. Nafanya wiki ya kwanza, wanasema mchungaji fanya wiki ya pili. Nafanya wiki ya pili, wanasema fanya wiki ya tatu. Mke wangu ananipigia simu. Wewe ulienda lote. Rudi. Sasa nikate semina. Watu wanakuja kutoa kilomita 200 wanakuja fuata semina. Na kukumbuka kata semina. Nikamwambia okay sawa. Nitakata kesho asubuhi lakini nakutumia kwanza pesa ya matumizi. Akanambia ni ngapi? Nikamwambia ni dola 800. Akanambia fanya kazi ya Mungu huko, fanya kazi ya Mungu, fanya hata mwezi 2. Nikaelewa hakukuwa ananikumbuka tu, lakini alihitaji mchuzi. Tulikuwa na mama moja kanisani, mume wake hajawahi kumnunulia nguo vazi. Unajua kuna wanaume makatili, yaani kununua vazi mpaka mwanamke ajifungue. Alafu akanambia huyu ninaishi naye hata kununulia vazi hajawahi. Nikamwambia naomba hapa, si mume wangu anaomba. Akamwambia okay sawa, acha nikupatie mbinu. Nikampa mbinu. Akapanda kwenye madhabahu kushukuru Mungu Sunday. Akasema nashukuru sana Mungu, kama kuna watu waliolewa duniani, mimi ni wa kwanza. Na mavazi ya kuvaa nakosa nafasi ya kuyaweka. Mume wangu ananunulia vazi kila. Simama kwanza wasalimie watu, kwa sababu baba wanapenda sifa. Akasimama. Akafaa kanisa, haleluya. Baada ya kutoka akamwambia mke wake, nimekununulia vazi siku gani unashuhudia uongo? Kamata dola 300 kwenda nunua vazi ili ushuhuda uwe kweli. Unajua kuna wakati matusi haimsaidie mtu, Lakini moyo wa upendo unamsaidia. Hata akikwambia tunaona mume wako na kabinti fulani pale chini, kama anakuja usimwambie kile kitu. Mwambie kuja hapa mtumishi Marko, zile habari za kuniambia ulikuwa na binti ni uongo. Wewe ni mtakatifu, wewe. Wewe ufanye usharati? Wezi. Vua viatu, sukua, roho inagonga. Akitoka nampigia binti simu, tangu leo usiniite tena, mke wangu ameshajua huko. Yaani unapiga vita kwa mbinu nzuri nzuri sana.